Biblia inasema hivi, mume na mpe mke haki yake, na mke naye vivyo hivyo ampe mume haki yake. Mstari wa 4, mke hana amri juu ya mwili wake. Mke hana amri juu ya mwili wake. Leo hii tunasema kila kitu na watoto wasikie. Mke hana amri juu ya nini? Ukishaolewa huna amri juu ya mwili wako, na ukishaoa hauna amri juu ya mwili wako. Naweza nikatumia lugha ngumu kidogo. Mwili wa mwanamke ni kwa ajili ya matumizi ya mwanaume, na mwili wa mwanaume ni kwa ajili ya matumizi ya mwanamke. Na hapo ndipo shetani amevuruga maisha ya watu wengi. Lakini wazo la Mungu ndio hiyo, limenyooka hivi. Wazo la Mungu limefanya limenyooka. Kwa nini mwanamke unakuwa na amri juu ya mwili wako? Leo sijisikii, leo sijielewi. Huwa zikae hapo, kwa sababu baraka huwa zikai kwa watu wenye migogoro ya ndani. Kumbe ni kwa sababu ile. Soma kama darasa la kwanza. Soma kwa sauti kubwa. Lazima tulijue wazo la Mungu kwanza. Sasa unapokuwa mwanamke mwenye matatizo niliyoyataja saba, au kwa sababu utasababisha huyu mtu atamani kule nje, na kutamani ni kitendo kamili. Yesu akasemaje? Amtazamaye amekwisha kufanyaje? Kwa hiyo kwa maana kule ndani ananyimwa. Soma hapo. Nasoma kwa herufi kubwa hiyo. Wewe sema hata kama una baba. Neno la Mungu na limehakikishwa na lina uponyaji ndani yake. Kwa sababu wanyinifu wako humu ndani. Kuanzia leo hawatakuwepo. Kuanzia leo, tarehe ya leo ndio ya mwisho kuona mnyinifu humo ndani. Mwanamke au mwanaume hapa ndani. Hakutakuwa na wanyinifu hapa ndani. Hakutakuwa na wanyinifu. Wataloga sana, lakini wataendelea kukuona unapendwa tu, wataendelea kuona unapendeza, na kila sikukuu wewe tu mwenyewe unajijua ulivyo. Alafu leo imefika siku nataka niende nyumbani, muda wako wakati wewe mwenyewe unajijua ulivyo. Kwanza mwanamke ujue hauna. Yesu, niko hapa, nilikuwa mmoja wao. Yesu, hayo maisha. Yesu, niko hapa, nilikuwa sijui. Wengine ndio wanaanza leo, wengine ndio wanaanza kusikia leo. Kwa hiyo walikuwa hawajui, na hata waliokuwa wanajua hawakujua. Na kwa sababu umekuwa mkweli, pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea msamaha kwa jina la Yesu. Mimi nakusamehe kwa jina la Bwana. Ninayo amri hiyo. Wengi hawaelewi. Mimi naweza nikakusamehe dhambi au nisikusamehe dhambi. Yesu tu. Hiyo kazi tuko nayo. Zote ambapo shetani alikuwa amepaka paka tu vitu twake. Naomba unisaidie, naomba unisaidie. Kuanzia leo nahitaji msaada wako. Soma tena mstari wa 4, nabii yake. Ila nani?
Niliwaambia jana na lile likofia langu nitaanza kutembea nyumba kwa nyumba, nasikiliza kama kuna mkwaro. Nikisikia ugomvi najua wa kudili naye. Amen. Kwa sababu wewe ni mwana. Na jambo hili limepelekea wanaume wengi kutokuja kanisani kwa sababu waliopo kanisani hawana mabadiliko nyumbani. Haleluya. Haleluya. Ya kuweza kuipata mwanamke ni mwanaume kuwajibika kwake ili azaliwe Kaini. Amen. Sasa wanawake wengi ila hawamo humu, wapumbavu wako huko. Mstari wa 5 soma kwa sauti kubwa kama ila humu hawamo. Si mkaanza kugeuka humu, hamna mzuri humu, kuna wana wa Mungu. Na wanaoongoza kutelekezwa kuachwa wengi ni wabibi. Soma tena kama darasa la kwanza. Soma kama la awali sasa. Hii nayo ni kali leo. Iko hivyo hivyo. Na mimi nilipata shida sana Bwana alipoiweka humu ndani. Nikasema mbona hii kitu ngumu, lakini ano ndo wazo la Mungu. Unatoka kwenye mashughuli yako huku unasingizia umechoka, unasingizia au pengine yale mavikoba yenu, yale una madeni mpaka umepoteza. Soma hapo. Soma kwa sauti kubwa. Ikitokea shida hapo hakuna mji hapo. Ikitokea shida hapo hakuna amani. Upande wa pili nasemaje? Mke afanye nini? Sasa wanawake ndio wanaoongoza kutokupeana haki duniani. Kuna watoto wamezaliwa kama ajali. Biblia inasema hivi, mume na mpe mke haki yake, na mke naye vivyo hivyo ampe mume haki yake. Mstari wa 4, mke hana amri juu ya mwili wake. Mke hana amri juu ya mwili wake. Leo hii tunasema kila kitu na watoto wasikie. Mke hana amri juu ya nini? Ukishaolewa huna amri juu ya mwili wako, na ukishaoa hauna amri juu ya mwili wako. Naweza nikatumia lugha ngumu kidogo. Mwili wa mwanamke ni kwa ajili ya matumizi ya mwanaume, na mwili wa mwanaume ni kwa ajili ya matumizi ya mwanamke. Na hapo ndipo shetani amevuruga maisha ya watu wengi. Lakini wazo la Mungu ndio hilo, limenyooka